Mpe Yesu makofi mengi mengi. Mpe Yesu makofi mengi mengi. Hajatosha, mpe Yesu makofi mengi mengi. If you believe yeye ni mwema, mpe makofi. If you believe yeye ni mwema, mpe makofi. Kama unaamini yeye ni mwema, mpe makofi Jumatano leo. If you believe he is a good God, give more claps to him. Mgeukie jirani yako mwambie he is a good God. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu. Father, in the mighty name of Jesus, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Wewe ni mwema na mapenzi yako yakatimie siku hii ya leo. Amen. Wagalatia 5 mstari wa 20.
Wagalatia 5 mstari wa 20. Ibada ya sanamu ni uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna aina ya ibada ambazo zinaelezewa. By the way, naendelea na somo la uchawi. And listen to me. You know, in this world, kuna watu ambao they're very good kwenye kuoppose. Napofundisha uchawi, sio kwamba nina praise uchawi. Sio kwamba nina usifu uchawi. Ninapofundisha uchawi, don't oppose me kama hujanisikiliza. Ninapofundisha uchawi, kinacholengwa ni kukuhabalisha njia ambazo uchawi unatumia kufanya kazi na wale ambao tayari wako kwenye hayo madhara kutolewa kwenye hayo madhara. Mwambie jirani yako, napokuja kufundisha uchawi, sio kwamba ninautukuza uchawi. Sawa eh? Ninakuja kueleza madhara. I mean njia ambazo uchawi, namna uchawi unafanya kazi. Madhara. Na wale ambao tayari washapigika ni watolewe kule walikofanyaje? Walikopigika. So don't oppose everything. Don't oppose. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanapinga everything. Yaani kuna watu wanapinga kila kitu. Napokuja kufundisha uchawi, that's the main. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona kitu kinahusishwa na ibada, jua mwanadamu anahusika. Listen to me very careful. Ukishaona kitu kipo kwenye aina ya ibada, jua nafsi ya mwanadamu haiwezi ikakwepa kwenye hilo jambo. Anasema ibada, anaelezea ibada za nini? Sanamu. Alafu anakuja kweli, anahitaji na ibada ya uchawi.
Uchawi.
Kwa hiyo kama ibada ya uchawi inatamkwa, maana yake katika uchawi ni utawala ambao una taratibu zake za ufanyaji kazi. Kwa hiyo ni utawala ambao unatumia watu katika mifumo kuharibu maisha ya watu. Narudia tena. Uchawi ni utawala unaotumia watu katika kufanya kazi, lakini ni utawala ambao unatumia watu kuleta madhara. Kwa nini uchawi hutumia mlango wa ibada? Kwa sababu uchawi unaelewa ikiwa kuna kitu ambacho mwanadamu ni rahisi kupuuzia ni ibada. Mwanadamu ni rahisi kupuuzia ibada, lakini nakuhakikishia mchawi si rahisi kupuuzia ibada. Mchawi si rahisi akapuuzia ibada.
Kama ibada yake ni usiku saa 9, kutoka akiwa hana nguo na kwenda kinyume nyume kuzunguka kwenye nyumba yako, atahakikisha saa 9 anazunguka wapi? Hata vunja nini? Sharti, hatasema nililala nikapitiliza. Mza jirani yako, wewe ni mara ngapi unaweka alamu ya kumfanyia Mungu ibada halafu unapitiliza? Mgeukie jirani yako, usimwonee aibu, mwambie si leo basi ubadilike. Wewe mara ngapi unaweka Mungu nataka niamke muda huu? Mara ngapi? Ndio maana kuna kipindi nimeimba hapa kama mashairi ya Shaaban Robert, nikiwaambia ibada ndio maisha, ibada ndio kila kitu, si maombi. Ibada. Kwa sababu ibada ndiyo tendo ambalo nafsi ya mwanadamu inaunganishwa na anayemwamini. Yaani nia yako katika kile unachokihitaji, nia yako, nia yako mahali pekee inapokabidhiwa ni kwenye ibada. Maombi ni ile nia kueleza uhitaji, ila ibada ndiyo tendo ambalo nafsi yako, sema nafsi yangu, inaunganishwa katika kile unachokiamini. Ndio maana maombi hayana vita kama ibada. Ndio maana unaweza ukawa huko hapa ibadani, hapa tuko ibadani, lakini kama nia yako ina vita, tuko hapa kwenye ibada, wewe unawaza turejesho la vikoba. Au tuko hapa kwenye ibada, wewe unawaza tu nirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi hayaleti uhusiano na Mungu, ni ibada inaleta uhusiano na Mungu. Ni ibada ambayo humpa mchawi uhusiano na ule mfumo wa uchawi anaouamini. Mwambie jirani yako nilichosema. Na mtu aliniuliza, sasa Pastor, kwa nini unafundisha uchawi ibadani? Kwa sababu ibadani tunakuja kumwabudu Mungu. Nikamwambia, kwani wewe kwa akili zako timamu? Nimjibu hivyo, unaelewa nini maana ya ukiroho na ukimwili? Kwa sababu mwili unaweza ukawa umekuja ibadani, lakini kama nia ya ndani haijalenga ibada, hakuna majibu yanayoweza yakatokea kwako. Sababu kama kwenye Biblia wanaandika kwa habari ya uchawi na wanaingiza uchawi kuwa ni ibada. Sasa kwa nini tusizungumze hiyo ibada ili tuhamishe maisha yetu huku alikozuiliwa katika ibada za kichawi? Kuna vita ya mizimu. Vita ya mizimu inaweza kuwa inaenda yaste yaste kwa sababu ni ya kwenu, lakini mtu ambaye anaenda kukushughulikia katika uchawi wewe, nisikilize, anaenda kukushughulikia kwenye uchawi wewe, anataka kumalize muda huo. Kama hajakusudia muda huo, basi anaweka mpango wa wakati ili wakati unapofika aweze kukumaliza. Kama uchawi ni ibada, maana yake nia ya ndani ya mwanadamu kila siku anapoenda kwa Mungu wake haitakuwa inapeleka hoja ambazo ni sahihi. Kwa nini? Wachawi wanakuwa wanahakikisha huyu mtu anajiona anamuomba Mungu, ila nia yake ishageuzwa, mahusiano yake yashageuzwa na Mungu. Mwambie jirani yako nilichosema. Yaani hapa natetea hoja ya kiroho kwamba uchawi ni ibada.
Nisikilize, nachokitetea hapa, uchawi ni nini? Uchawi ni nini hapa? Uchawi ni nini hapa? Uchawi ni ibada. Lakini ili ibada iweze kukamilika, kinachohitajika ni nafsi. Lakini katika nafsi ya anayeenda kuabudu kuna kitu kinaitwa nia. Sawa? Unapoingia ibadani, kitu ambacho Mungu ana shida nacho ni nia yako ya ndani. Kitu ambacho wachawi wana haja nacho ili wakuondolee majibu katika ibada yako na Mungu ni kuigeuza ile nia ya ndani. Mimi napolala, napoamka kila siku kwenye maisha yangu, nia yangu ya ndani ni ipi? Mungu, fungua macho yangu ya ndani juu ya mateso ambayo watoto wako tunayo. Hii ndio nia yangu ya ndani. Napolala, napoamka, kila napopata fursa ya kufungua kinywa changu mbele ya uso wa Mungu, hii ndio nia yangu ya ndani. Hii ndio ibada yangu. Hii ni ibada ambayo kwangu ipo katika wajibu wa nafasi ya kikuhani. Ibada yako kwa Mungu ni ipi? Kwa nini wachawi the more serious na ibada? Kwa nini mchawi akiambiwa saa 9 usiku tukutane makaburi ya Kondo mfano, wanahakikisha hiyo appointment inakamilika? Na siku nilikuwa na mkutano wa nje miaka hiyo mkoa fulani. Kwa hiyo kesho ndo tunaanza mkutano. Kwa hiyo nilichelewa kufika kwa sababu nilikuwa namaliza seminar Dar es Salaam. Kwa hiyo seminar tap nikaondoka. Kwa hiyo nimefika kule karibia na alfajiri. Hapo nikiwa niingie nihubiri ibada mbili. Nikaenda straight kwenye ground ya mkutano. Nikafika pale nikakuta walinzi wanalinda vyombo. Nikamwambia picha yangu simeiona kwenye mabango eh? Mimi ndo mhubiri wa hii seminar, wa hii mkutano. Nipeni tu ruhusa nisali. Wewe jamaa akatuambia, pastor huwezi amini, yani toka tumekaa hapa yani leo siku ya pili tunalala. Yani tunalala. Mmoja akasema yani mimi nalala kwenye kiti alafu najikuta nimelala juu ya jukwaa. Kwa nikaanza kuzunguka. Ule uwanja ulikuwa ni mkubwa wa mpira. Wakati nazunguka, nilichokuwa natamka neno moja tu. Sio Mungu uje uponye wagonjwa. Mungu restore mioyo ya ibada. Rejesha mioyo ya ibada. Rejesha mioyo ya ibada. Rejesha mioyo ya ibada. Katika shida ulionayo na ibada, chenye umuhimu zaidi ni ibada. Kwa sababu ibada ipo katika nia ya ndani. Nia yako ya ndani, Biblia inasema na haja zenu zijulikane. Haja ya kwanza lazima iwe nia ya ndani ya kumwabudu Mungu aliye hai. Nia yako ya kwanza ikiwa shida yako, maana yake Mungu ataamini wewe unaabudu shida yako kuliko ibada. Sawa? Kwa hiyo mtu akikuuliza ibada ni nini na uchawi ni nini, utaweza kumweleza? Nijibu. Utaweza kueleza? Ndio maana uchawi una taratibu zake. Ibada yoyote ina taratibu zake asili. Mungu ana taratibu zake asili za kwake yeye, ambazo hizo taratibu asili kwetu sisi hatutakiwi kuzifanya, kwa sababu tukizifanya zinatufanya tuabudu miungu. Listen to me very careful. Lakini wachawi wana taratibu zao.
Kwa kama wachawi wana taratibu zao, maana yake wana zana zao za ibada. Naposema uchawi kabisa uchumi wake, inakuwaje mtu kuna sauti nasikika? Si huyu mtu amefungwa kwenye uchumi, sio? Amefungwa kwenye nini? Kwenye uchumi. Sasa naposema uchawi kabisa, inakuwaje mchawi anaanza kupiga kelele? Yaani ni sawa na hapa kuna watu ni viti vya wachawi. Yaani wewe unaamka kila siku mgongo wako unakuma. Kumbe wewe ikifika tu usiku jamaa anageuza mgongo wako kuwa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni inafungamanisha nafsi ya yeye anayeamini katika kile kiti cha utawala. Wao hawana viti vya enzi. Mungu ndio ana kiti cha enzi. Kwa sisi kwenye ibada tunaenda kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Tunashuka kwenye miguu yake. Wao wachawi kwenye ibada zao wanaenda kwenye viti vyao ambavyo kuna utawala wao. Ndio maana toka nimeanza kufundisha uchawi nimekwambia acha kuhangaika na mchawi, shughulika na mfumo wa huo uchawi. Praise the Lord. Praise the Lord. Sasa leo tunaendelea na uchawi wa kombe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea na uchawi wa, na leo tunashughulika na uchawi unaotumia mti wa mbaazi. Wewe jirani yako leo uchawi unaotumia mti wa mbaazi. One friend of mine alikuwa na struggle sana. Na he is a servant of God. Ni mtu anayempenda Mungu. Kwa hata ukienda mtaani kwake anaitwa mtumishi. Lakini vitu vyake haviendi. Yeye mnaweza kumwambia muombee vitu vyote, atakuwa na furaha sana. Ukimwambia tu tushughulike na uchawi unaotuzuia, anakasirika. Kumbe wachawi wamefanya vya kwao kupitia mti unaoitwa mti wa mbaazi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaofahamu mti wa mbaazi? Na wangapi washakula ile mboga ya mbaazi? Ushakula mboga ya mbaazi eh? Ni mboga nzuri sana. Mara nyingi inapatikana inalimwa limwa huko pwani pwani huko. Mbaazi ni mti ambao unatumika sana katika tiba za kiganga na kishirikina. Na ni mti ambao unatumika sana. Kuna mzee mmoja rafiki yangu akaniambia Jumamosi kama sio Friday, akasema, nikaingia YouTube nikakuta unafundisha kwa habari ya kombe. Nikasema acha nisikilize kwa habari ya nini? Ya kombe. Akaniambia, nikakumbuka kuna siku kuna bahasha ililetwa imeandikwa confidential ya kaki. Imeandikwa nini? Alafu nilipofungua, wakati naishika nataka kufungua hivi, mimi nikaogopa kuifungua, kwa nikampa mtu mwingine aifungue. Ikaanza kumwaga mwaga kama maji mekundu mekundu. Nakumbuka nilikwambia maandishi yanayotumika kuandika eh? Unaona? Akanambia kumbe ndio kombe lenyewe uliokuwa unafundisha. So hivi vitu tunavyofundisha, they are real in our life. Bwana Yesu asifiwe. They are real in our life. Eiza haujaasilika bado, ila ukiwa na maarifa. Biblia haisemi hakuna silaha itakayoinuka. Inasema zitainuka, lakini kila silaha zitainuka, lakini hazita. Siku ukija kuinuliwa na kombe, unakuwa una maarifa, kwa unakuwa unajua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni mti ambao ni maarufu sana. Wataalamu wengi wanaofanya ushirikina, wabobezi waliobobea kwenye ushirikina, wanaufahamu sana mti wa mbaazi. Na ndio mti ambao hata wachawi wakitaka kupumzika, wakiwa wanazunguka, waga wanaenda kupumzika kwenye mti wa mbaazi.
Wachawi wakitaka kupumzika, waga wanaenda kupumzika kwenye mti wa Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mti huu wa mbaazi kuna saa wachawi hutumia majani katika mti wa mbaazi, na kuna saa hutumia yale maua yaliyoko kwenye mti wa mbaazi. Mfano, mchawi akitaka akutengeneze, au watu wengi ambao mmetengenezwa mnaganda. Naposema kuganda, unajua kuganda? Unajua maana kuganda? Sawa, sema. Sawa. Sema huyu. Basi ameenda. Simama. Ni kuvuta resist. Unaona? Amefanyaje hapa? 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 Huyu limevuta ameenda. Huyu amefanyaje? Huyu amefanyaje? Huyu amefanyaje? Sasa ni sawa hata na nyinyi binti zetu. Unakuta kijana ameshaelewa ya kwamba ili vitu vyake viende lazima awe na wewe. Kwa hiyo anachokifanya lazima atumie uchawi wa mbaazi ili akugandishe. Sio kwamba anakupenda, ila ni kwa sababu anapokuwa na wewe vitu vyake vinafanyaje? Kwa hiyo unagandishwa. Akikudanganya uongo ambao hata mtoto wa mwaka mmoja anaelewa huu ni uongo, hauelewi. Kwa sababu umefanyaje? Sababu umefanyaje? Na mara nyingi wanaogandishwa, wanaokugandisha kutumia mbaazi, kombe la mbaazi, ni kwa sababu wanaelewa the secret behind. Wanaelewa siri iliyoko kwako. Na sometime kwenye haya maisha unaweza ukawa we ni mgodi mkubwa wa dhahabu na usijielewe, au ukajielewa ya kwamba we ni mgodi, ila aliyekugandisha anahakikisha amegrab ufahamu wako wote. Kwa unashangaa unasema, yani tunapendana lakini simuelewi. Yani hata aje rafiki yako akwambia yule sio muoaji, unaona kumwambia hey baby, si fulani nilikuwa naye leo. Amnaambia unafikiri pale kuna mtu? Unafikiri pale kuna mtu pale? Amna, anakwambia mimi sinakwambia rafiki zako hamna sela. Kwa unakuta ya kwamba ulikuwa na wenzako mnasali pamoja, mnaenda kanisani pamoja, mnatumiana mahubiri pamoja, ghafla wanakutumia you don't respond. Wanakutumia you don't respond. Wanakutumia you don't respond. Ambao mko single, ukiona uko na mtu na grafu yako ya ibada inashuka, jua kuna kitu hakiko sawa. Hata kama afanye uchawi, lakini ukiona kuna mtu uko naye grafu yako ya uhusiano wako na Mungu inashuka. Sasa wewe maisha haya bila kuwa na uhusiano na Mungu utaenda wapi? Utatobolea wapi? Kwa hiyo utakuta wewe ni binti, una uwezo mkubwa ambao Mungu ameuwekeza, alafu wao ashaambiwa na mtaalamu, yule nyota yake kali sana, yule ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo yuko na wewe not because anakupenda, yuko na wewe kwa sababu vitu vyake anafanyaje? Kwa anakugandisha. Ni sawa hata makazini. Kuna watu mnafanya kazi kama bulldozer. Yaani Mungu amekupa the grace, amekupa neema ya kufanya multitask. Hata kama kitu ni kipya, utakilearn very quick na utadeliver very quick. Kwa hiyo wanasema kuliko tumpoteze huyu anayeweza kufanya kazi za watu watano, wanaamua kukugandisha. Na ibada moja inaitwa mapambazuko.
Naifanyaga saa 9:30 alfajiri. One day nikamwallocate mtu kazini kwake. When I was praying, alipofika asubuhi akakuta bosi ametoa maelekezo ahamishwe kitengo, alafu bosi kaondoka. Alafu mfanyakazi mwenzake akamfuata akamwambia, unajua nimeota ndoto. Nimeota kumbe wewe sio mmoja wetu, wewe sio mmoja, wewe sio mmoja, wewe sio mmoja. Akamwambia tuone kama utakaa hapa. Sasa akawa anahangaika kunitafuta. Akaniambia, Pastor, nimekutana na 124 na bosi wangu hayupo. Nikamwambia boss lazima ameenda kuongeza dawa. Ameenda kuongeza nini? Yaani bosi kaomba leave. Alafu after a week bosi wake anamuita mkubwa, account director, anamwambia nilikupropose uende pale kwa sababu nilijua you can deliver. Lakini mbona nimetumiwa email mbaya? Lakini mbona moyo wangu unakataa kuamini hiki kitu? Let me tell you something. Wachawi au wanaofanya uchawi, they are very sharp. Wewe Mungu anaweza akakupa ndoto akakutengenezea huzuni au ukiwa, ili tu siku hiyo usali. Lakini unasema jamani, haya maroho ya ukiwa ukiwa haya, unaendelea na shughuli zako. Learn to be very sensitive. Learn to be very sensitive spiritual. Usipokuwa sensitive kiroho unamalizika. Unaweza usiishe leo, lakini kuna siku watatimiza malengo yao ya kukumaliza. Praise the Lord. Unaweza ukawa unashangaa, mbona mimi kwenye nyumba ya kupanga miaka na miaka siondoki? Kumbe umegandishwa. Muulize jirani yako, umegandishwa hujagandishika? Mwambie umegandishwa hujagandishika. Muulize na jirani yako, umeganda hujaganda? Mwambie umeganda hujaganda. Sasa nisikilize, wanapokuwa wanaponda ponda yale majani ya mbaazi, wanapoyaponda ponda wanachanganya na chumvi ya mawe kidogo. Leo chumvi ya mawe sitaigusa sana, nitaigusa siku nyingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Amen. Kwa hiyo wanapoiponda ponda ile chumvi, wanaponda ponda pamoja na nini? Na nini? Alafu wanachanganya na maji. Alafu wanaenda kwenye eneo ambalo wanataka wakugandishe, wanainyunyiza hivi. Wanaponyunyiza, ili iwe ibada, lazima pawepo na neno katika nia. Narudia tena, ili iwe ibada lazima pawepo na neno katika nini? Ile nia. Pata picha, mtu kaja ofisini kwako labda na maji, wewe si hujui, si ndio? Si ndio? Alafu kama vile anakunywa anaangukia wapi? Kunywa aje anaangukia wapi? Chini. Hata yale maji yawe yaje yasafishwe, as long as yameanguka hapo chini. Maji yanapokuja yanakuwa tayari yashabebeshwa uhitaji, ile nia. Ndio maana nimekuambia ibada ni nia inayofunga nafsi ya anayeamini na ule utawala anaouendea. Unampa mtu 10,000, anasema huyu ngoja nimkomeshe uchumi wake usipande. Anakugandishia. Unashangaa wewe ukifikaga tu milioni haiongezeki. Au unashangaa tu kuna mtu akiwa tu na laki, basi baa nzima watamjua kwamba na nini. Unasema huyu ndugu yangu ana shida gani huyu? Au aliyemloga amekufa. Kumbe mfumo uliomloga bado upo, ila aligandishwa kwa uchawi wa majani ya mbaazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ofisini, ndio maana nawaambia usipende tu ukafika ofisini ukakaa. Speak your word. Hata kama umefika ofisini kwa kuchelewa, tamka neno. What if? Unajua vitu vingine reason. Kuna mtu ofisini anapata mshahara 150,000 au 200,000. Alafu mtu amwambie hebu kanisaidie tu kunidondeshea maji, anampa milioni 5.
Milioni 5 nyingi eh? Laki tu eh? You know, tukiwa tumevaa nguo hivi tunacheka. All of us we are good. But people are people. Tukiwa tuna hivi, all of us we are good. Unajua Mungu paka alikili akasema sitashindana na mawazo ya nani? Mwanadamu chuo kikuu wewe. Mwanadamu sio college, chuo kikuu. Unajua college inaweza ikawa ni faculty, lakini chuo kikuu ni combination of faculties. Mtu anaweza akapenda nywele zako akasema una human hair nzuri wewe. Kumbe hapo hapo anadondosha kombe la mbaazi anasema nywele zako na zikauke. Yaani hallelujah. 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 Mwambie jirani yako mbaazi. Mti wa mbaazi. Mwambie jirani yako umegandishwa haujagandishwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua wako hata wengine mko ndani mshatumia. Kama una ujasiri njoo tuelezee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mimi nauliza swali, wewe hujawahi kukutana na mtu akili yake imeganda kabisa? Yaani akili imefanyaje? Yaani kama ni kwenye mahusiano akili imeganda. Kama ni kwenye ndoa akili imeganda. Kama ni kwenye biashara akili imeganda. Na mtu mmoja alikuwa ni mbobezi wa madawa sana. Na mke wake akamwambia nimekutumia kazi hiyo, msaada mkubwa huo Umoja wa Mataifa. Haendi. Yuko tu kwenye kifamasi kimoja asubuhi mpaka jioni, ana masters. Akili imefanyaje? Sasa mama alivyokuwa anapambana kwenye maombi, ndio siku akaja wakati tunaomba ndio akasema sisi tushamfunga kombe la mbaazi mume wake. Huyu naye atufuatafuata vya nini? Sisi tunafanikiwa kwa sababu ya nani? It is my prayer today. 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 Any testimony, kila ushuhuda ulionao mwezi wa tatu ambao uchawi wa kombe kupitia mbaazi umesimama kinyume na huo ushuhuda, I cancel it in the mighty name of Jesus. I cancel it in the mighty name of Jesus. I cancel it in the mighty name of Jesus. Sehemu ya pili, hutumika kuleta nuksi na mikosi. Hutumika kuleta nuksi na mikosi. Let me tell you something. Mtu akikuuliza nuksi ni nini, before I tell you something, kabla sijakwambia kitu, utamjibu nini? Okay, upande huu nuksi ni nini? Nuksi ni nini? Eh? Kutokuwa na bahati ndio tafsiri ya nuksi, sio? Eh? Hapa nuksi ni nini? Eh? Kosa kibali. Kukosa hapa, kukosa bahati. Eh? Hapa leo kataliwa nuksi, sio? Eh? Hapa eh? Vitu kuharibika. Haya. Hapa hii line nzito napaka wazee wa kanisa haya na mwenyekiti wa injilisti, nuksi ni nini? Rejection, kukataliwa. Eh? Hapa nuksi ni nini? Kosa kibali kwenye maisha. Hapa ni nini nuksi? Hapa ni nini? Eh? Wote mmeelezea dalili za nuksi, sio nini maana ya nuksi. Nataka maana ya nuksi. Dalili za mtu mwenye nuksi ndio hicho ambacho mlikuwa mnakijibu nyinyi. Dalili za mtu mwenye nuksi ni kukwama mambo yake yote ghafla, Kuachwa, kusimamishwa kazi, yani kitu kusimamishwa pasipo sababu, mawasiliano kuvunjika, watu kukusahau ni dalili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuksi ni machafuko. I can say. Mtu anaposema una nuksi wewe, ndio maana nikiwa na wewe vitu haviendi, maana yake wewe ushachafukwa. Nuksi ni nini? Ndio simple definition. Tafsiri rahisi. Nuksi ni nini? Kukataliwa ni dalili. Sawa? Tofautisha maana na dalili. Kukataliwa, vitu kuharibika, vitu kusambaratika. Lakini nuksi ni machafuko. Sawa? Na kuna nuksi ya kukumbwa. Naona kuelezea aina moja ya nuksi, kukumbwa. Nuksi ya kukumbwa ni unapita mahali ambako washaponda ponda. Let us say labda ni kazini kwako. Kila mtu anaingia na sifa kama za kwako kwenye ile eneo la kazi. Hakuna ambaye waga anamaliza miezi 6. Au hakuna ambaye atamaliza kazi akiwa amepandishwa cheo. Au kama ni kwenye biashara, kila anayepataga tenda kwenye hiyo kampuni, hakunaga anayemaliza vizuri. Kwa hiyo kwa kuwa wewe uliingia pale na kwa kuwa wao walichukua, nuksi ya kukumbwa ni nuksi ambayo katika mti wa mbaazi wanachukua lile gome la nini? La mtu wa nini? Naposema gome tunaelewa eh? Ni kama ngozi kwenye nyama. Wakaliponda ponda lile gome, wakishaliponda ponda lile gome likatengeneza unga. Ule unga ukishatengenezeka sasa wanachanganya na nini? Na maji. Alafu kwa hiyo kama amemwaga kwenye hilo eneo, kwenye hilo ofisi, kama kuna mtu alifanya ibada ya namna hiyo kwenye hiyo ofisi, alafu unakuja wewe ukakanyaga kwenye lile eneo, kwa kuwa ule uchawi ulikwisha fanyika, hata kama hakuna sababu ya kuvaa ule uchawi, ule uchawi unakukumba. Ndio maana inaitwa nuksi ya kukumba kumba. Mweleze jirani yako, mwambie kuna nuksi ya kukumbwa kumbwa. Talk to him au talk to her, mweleze. Na nakwambiaga mweleze jirani yako, nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufanyaje? Uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeulizwa kukumba kumbwa ni nini? Aya, njoo. Huyu bwana sawa eh? Amekuja hapa, sio? Amekuja hapa anachomekea vizuri, si ndio? Amechomekea vizuri. Kitambi kipo, ushuhuda upo. Sawa eh? Alivyokuja, kwa sababu kwenye ili eneo, sawa eh? Tayari kuna nuksi ya kukumbwa kumbwa. Kukumbwa kumbwa ni kuchukuliwa pasipo utayari. Sawa eh? Au tunaitwa kusombwa. Si ndio? Kwa hiyo anakuja hapa, anashangaa baada ya ghafla. Kabla hajakanyaga hapa, hajawahi kuwa na hasira. Kwa kuwa hapa kuna nuksi ya kuna machafuko. Kwa yeye tu kukanyaga hapa, anajikuta kila saa akija tu amekunja njita. Akirudi nyumbani amekunja njita. Ghafla alikuwa anachomekea, yuko smart. Ghafla anakuja hata shati hajanyosha. Do you get well? Do you get well? Maana yake katika lile eneo walichukua magome. Naposema magome, mti, kwenye mti, tunafahamu mti. Kama vile mnyama ana ngozi, si ndio? Kwa hiyo gome ndo linabeba nini? Ule mti, si ndio? Si ndio jameni? Si ndio jameni? Si ndio jameni? Kwa hiyo lile gome linapotolewa ndo linaenda linapondwa pondwa. Na mara nyingi huu uchawi, mtu akitaka apandishwe cheo ofisini, wanapenda sana, wanaotafutaga vyeo maofisini wanapenda sana kutumia huu uchawi. Kwa sababu hapa kinachohusika ni yale maua mekundu ya kwenye mbaazi.
Mbaazi waga na maua fulani mekundu hivi. Alafu hayo maua mekundu ndo yanagongwa gongwa na nini? Lile nini? Gome. Kwa hiyo hapa ndipo kuna vurugu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndio kuna. Kwa hiyo wewe umeenda kwenye ile ofisi, katika maisha yako tu binafsi unayoishi, kuwa na milioni 10, milioni 20, milioni 30 kwa mwezi ni kitu cha nini? Cha kawaida. Ghafla tu umeingia kwenye hiyo ofisi, milioni yenyewe unaitafuta, na kama ile tochi ya fundi saa akiwa anatafuta ile screw ndogo. Basi ngoja nitumie neno hili. Hujawahi kwenda mahali unashangaa, yani utoka ameenda pale, maneno yake machafu. Maana huyu amekumbwa na nguvu katika lile eneo. Sasa ili usombwe ni lazima pawepo pana spirit, ni lazima pawepo na roho, roho ambayo inahamisha cha nuru kwako na kupanda giza. Narudia tena, narudia tena. Sasa ndio yuko hapa ghafla, sawa, namrudisha tena, nampeleka wapi? Sawa, maana yake nina amekumbwa kumbwa. Kabla hujakanyaga kwenye hilo eneo ulikuwa unajua kujipaka hata poda. Ghafla umeenda hapo unasema poda kitu gani bwana? Sio poda kitu gani? Umekumbwa kumbwa na kukataliwa. Kwa hiyo hata we mwenyewe unaanza kufanyaje? Kujikataa. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo nuksi ya kukumbwa kumbwa ni uchawi unakuwa umekwisha fanyika kwa muda mrefu. Kuna nuksi ya hiyo kumbwa kumbwa. Kwa unakuta huyo alipochukua yale majani akachukua na yale matunda, yale maua. Mbaazi wana tabia kutoa nini? Maua. Kwa hiyo inachukua ile gombe na maua yake. Wanapoweka vile, alafu wakishaponda ponda wakaweka maji yao, wanapoenda kwenye hilo eneo. Na wengine ambao ni kiboko zaidi wanawekaga kuna aina ya mafuta ambao wanachukua wanachanganya, alafu wanakuwa wanajipaka. Kwa wakija kukusalimia namna hii, aikwambia na shida ya milioni, haumuulizi utarudisha lini. Unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dada, hujawahi kukuta wewe mtu anasema jamani tumemwokota amezimia kule, wamechukua kila kitu. Watu wana mazingaombo, sio mazingaombo, ni mipango. Wanaweza wakashika wakishajipaka vitu vyao, ufahamu wote ukaondoka, akili yote kama. Kwa hiyo ni nafsi, ni nuksi ambayo inakukumba kumba, ni mchafuko ambao unakuzo, yani kama vile ambavyo ile gharika inapopita inavozoa vitu, na unazolewa namna hiyo. Do you get my point? Lakini ni nini? Ni wakishaponda ponda na maji yao wakaweka, waga wananyunyiza kwenye eneo. Wakishanyunyiza kwenye eneo, mtu anaikanyaga hapo, anapita. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, kila akiwa mjamzito, kuna babu tu akipita akisalimiana naye, mimba inatoka usiku. Kuna mmoja ikawa kali zaidi, kila akiwa mjamzito kuna aina fulani ya chakula ambacho anakipenda, na hiyo hamu inampataga mara moja tu, na lazima akanyage kwenye hilo eneo, na siku zote ni kuanzia saa 5 saa 6 usiku. Kwa atamsumbua ambaye yuko naye paka waende. Akaenda tu akila, akirudi mimba inatoka. Kumbe ile mimba inapotoka ni sadaka ya wale watu wenye ile eneo. Wamemwaga nini? Wamemwaga mbaazi. That's why nawaambiaga hii miili ina maana, lakini tuishi kiroho. Biblia inasema tumkabidhi Bwana njia zetu. When you wake up in the morning, speak a word.
Mwambie Mungu, najikabidhisha mikononi mwako. Mungu nilinde, Mungu nitegemeze. Ukienda mahali usifanye tu kwa kuwa wengine wanafanya. Tafuta kwanza amani ndani ya moyo wako. Mwambie Mungu, umeniridhia nifanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuoneshe ile picha, ile video. Kwa sababu wengine uunga, listen to me, wanachukuaga karatasi, wengine hawachanganyi na maji. Wakishachukua karatasi, media msiniangushe please. Naomba ile picha nionyeshe hapo. Mnaona ile? Media pole pole. Unaona ule unga? Jamani, mimi sio mimi. Mimi nimeletewa, sio? Mnaona unga huu? Alafu unaona maandishi ya kombe? Maandishi unayaona hayo? Mnayaona myaoni? Mnayaona myaoni? Mweka macho yako vizuri uangalie pale. Mnaona hiyo? Do you see that? Do you see that? Paka naongea kizungu. Do you see that? Mnaiona hiyo kombe? Sasa huu ndio unga wa nini jameni? Huo ndio unga wa nini? Huo ndio unga wa nini? Huo ndio unga wa nini? Huo ndio unga wa mbaazi. Na hiyo ndio kombe ambalo limeandikwa. Listen to me very careful. Nimekuelezea hapa mbaazi kupitia magome, ambapo namna ambavyo nimekuelezea nuksi ya kufanyaje, ya kukomba kombwa. Sasa huyu kakuta kwenye wallet yake amewekewa hiyo, alafu akaweka na hilizi, amekuta kwenye pochi yake. This is a word. Welcome to the world. Welcome to the world. Karibu duniani. Welcome to the world of deliverance. Chukua sadaka yako nifunge ibada. Tutakutana wiki ijayo. Wiki ijayo tutaomba. Leo tuishie hapa. Na hapo sijakuelezea, amen, Mungu akubariki. Na hapo sijakuelezea mizizi ya mbaazi nafanya nini kichawi. Sema tumshukuru Mungu. Baba, nalibariki jina lako. Katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Have mercy on me, Lord. Have mercy on us, Lord. Katikati ya ghadhabu ya Bwana, kumbuka rehema. Have mercy, Lord. Have mercy, my Father. Pokea sadaka hizi. Pokea sadaka hizi, Baba. Pokea sadaka hizi. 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 Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Nyosha juu mkono wako wa kulia. Nyosha mkono wako juu kabisa wa kulia.
Nataka nimalize ibada, lakini Mungu ananiambia kuna watu 10 kadhaa. Na watu Mungu ananiambia ni dada wa baba zao waliofanya kombe hilo. Ni dada wa baba zao. Wengine watasikia hali ya kutapika. Next week tutakuwa na maombi almost 1 hour. But kuna hizi case lazima zimalizike sasa hivi. Ni shangazi yako aliinua kombe. Ni shangazi yako aliinua kombe la mbaazi. Ni shangazi yako aliinua kombe la mbaazi. Kuna watu 6 wamegandishwa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Kuna watu 6 wamegandishwa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Kuna watu 6 wamegandishwa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Wamegandishwa kwenye eneo moja kwa muda mrefu. Na mguu ambao unaona umegandishwa hapo ni mguu wako wa kushoto. Mguu ambao unauona umegandishwa hapo is your left leg. Mguu wako wa kushoto. Mguu wako wa kushoto. Mguu wako wa kushoto. Na anawazungumza hawa 6. Wengine wanasikia kama kuna kitu kinapita kwenye tumbo. Kuna kitu kama kinapita kwenye tumbo. Kuna kara baba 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 baba. Te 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 te. Nani Zainabu hapa? Kuna mtu jina ambalo amefungwa nalo kwenye kombe ni Zainabu. Kuna mtu ambaye jina alilofungwa nalo kwenye kombe ni Zainabu. Kuna mtu jina alilofungwa nalo kwenye kombe ni Zainabu. Kuna mtu jina alilofungwa nalo kwenye kombe ni Zainabu, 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 Zainabu. Zainabu, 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 Zainabu. Zainabu, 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 Zainabu. Zainabu, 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 Zainabu. Zainabu, Zainabu, Zainabu. Wewe nani?
Mimi babake huyu mtoto anako kwanza kuzaliwa. Mimi ndo Zainabu.
Wewe nani?
Zainabu.
Wewe nani?
Zainabu.
Wewe nani?
Zainabu.
Nyosha mkono wako juu. I want to help you for some few minutes. I want to help you for some few minutes. I want to help you. I want to help you. I want to help you. Kuna mtu katika ajira yako ya kwanza, katika ajira yako ya kwanza, wao ndo waligandisha uchumi wako. Wao ndo katika ajira yako ya kwanza, wao ndo ambao waligandisha uchumi wako. Katika ajira yako ya kwanza, hao ndo waliogandisha uchumi wako. Katika hiyo ajira ya kwanza, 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 katika ajira ya kwanza, katika ajira ya kwanza, katika ajira ya kwanza, wao ndo ambao wamegandisha. Ndio maana unachoka sana. They use what you have. They use what you have. They use what you have. Wanatumia ulicho nacho. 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 Thank you, my Lord. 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 Ninaita watu 6. Hawa itatokea kilio cha ajabu. Sababu hawa watu ni wana maombi. Lakini wana maombi, wana maombi. Ni watu ambao mioyo yao imejaa bubujiko, lakini wamefungwa na kombe, wamefungwa na magome, wamefungwa hao watu. Na ikiwa kuna kitu ambacho kwao sasa hivi hakiko sawa, ni mahusiano yao na Mungu. Wakati wa kusali unalala, wakati wa kusali unalala, hata neno hausomi. Hapa kuna vurugu hapa, hata neno hausomi, hata neno la Mungu hausomi, hata neno la Mungu hausomi, hata ibada unashindwa. Ikorobo sakata. Ninaita vyombo vya ibada, ninaita hao, ninaita hao, ninaita hao, ninaita hao. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Mungu wakati ananiita baada ya miaka akaniambia, kwenye maisha yako usiache kitu kinachoitwa ibada. Usiache kitu John kinachoitwa ibada. Kuna watu miujiza yao ipo kwenye ibada, lakini ibada zimegeuzwa kwa sababu ya huo uchawi. Kuna maeneo walipokanyaga nguvu ya ibada iliondolewa. Kuna maeneo walipokanyaga nguvu ya ibada iliondolewa. Nguvu ya ibada iliondolewa. Ninaita nguvu ya ibada. Ninaita nguvu ya ibada. Ninaita nguvu ya ibada. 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 Nguvu ya ibada iachiliwe. Nguvu ya ibada iachiliwe. Nguvu ya ibada iachiliwe. Nguvu ya ibada iachiliwe. Ninaita nguvu ya ibada. Kuna watu imefika mahali ukiamka usiku kusali unalala, ukiamka mapambazuko unashindwa kusali, ukiamka mapambazuko unashindwa kusali, unashindwa kusali, unashindwa kusali, unashindwa kusali, unashindwa kusali, unashindwa kusali. I set you free today. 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 I set you free. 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 I hear this voice. Nasikia sauti hii ikiniambia ni kwa sababu ya Michael. Ni kwa sababu ya Michael baba yake. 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 Tukatengeneza maneno yaliyoachiliwa yaliyo kinyume na njia yake. Ni kwa sababu ya Michael. Sababu ya Michael asaidie huyo. Ni kwa sababu ya Michael baba yake. Ni kwa sababu ya Michael baba yake. Ni kwa sababu ya Michael. Ni kwa sababu ya Michael. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Huo uchawi wa kombe baba. Huo robo daraba. Horaba daraba. Horaba baba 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 baba. I set you free. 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 Nyosha mkono wako juu. Nisikilize. Kuna watu watatu nataka niwasaidie. Hata kuvaa kiatu kirefu unashindwa kwa sababu ya maumivu makali kwenye visigino. Ulikanyaga mahali ambako walimwaga kombe. Ulipokanyaga mahali ulipomwaga kombe, wao walichokuwa nakitaka ni uwezo ulioko ndani yako. Wao walichokuwa nakitaka. Hawa watu wana uwezo mkubwa sana wa biashara na wataja sasa. Wana uwezo mkubwa sana wa maisha yao kupanda. Wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa. Hawa watu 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 wana uwezo mkubwa, lakini wameshikiliwa kwenye visigino, wameshikiliwa kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo, kwenye nyayo, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu, kwenye nyayo za miguu wameshikiliwa. Wameshikiliwa kwenye nyayo, wameshikiliwa kwenye nyayo, wameshikiliwa kwenye nyayo, kwenye nyayo, kwenye nyayo, kwenye nyayo wameshikiliwa, kwenye nyayo wameshikiliwa, kwenye nyayo. In the mighty name of Jesus, nafungua hizo nyayo, nafungua hizo nyayo, nafungua hizo nyayo, nafungua hizo nyayo, nafungua hizo nyayo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema today is my day. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Sema leo ni siku yangu. Sema mwezi wa tatu, kila uchawi ulioshika vitu vyangu vitatu, sema mimi sivitamki ila Mungu anavijua. Nyosha mkono wako juu.
Sema wewe mkono, nitakapoenda kuweka ndani ya kifua changu ile nia ya ndani iliyoondolewa, ile nia ya ndani iliyoondolewa na iachiliwe. Ile nia ya ndani iliyoondolewa na iachiliwe. Isikilize. I'm going to speak a word. Naenda kutamka neno mpaka tukimaliza mwezi huu wa tatu. It is my prayer. Mimi nimepokea, sijawa mchoyo, nimekuletea. Ni juu ya vitu vitatu. Sitaki uvizungumze. Ila utakapoenda kuweka mkono, kuna kitu Mungu ataenda kufanya. I connect, naunganisha mkono wako na vitu vitatu. Naunganisha mkono wako na vitu vitatu. Naunganisha mkono wako na vitu vitatu. Na kuunganisha mkono wako na vitu vitatu. Naunganisha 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 mkono wako na vitu vitatu. I connect you. I connect you. Naunganisha mkono wako na shuhuda zako tatu. Na shuhuda zako tatu. Na shuhuda zako tatu. Na shuhuda zako tatu. Weka kwenye kifua chako, kwenye moyo wako. Something is taking over. Kuna kitu kinafanyika sasa. Wasaidie. Kuna kitu kinafanyika. Touch. Mungu ananiambia mwezi wa tatu hatutaangamizwa. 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 March. Hatutaangamizwa. March. Hatutaangamizwa. March. Hatutaangamizwa. God is working. God is working. God is working kwenye vitu vitatu. Kwenye vitu vitatu Mungu anafanya. Kwenye vitu vitatu Mungu anafanya. Hata wewe hujui ni vitu gani, but what I'm telling you, God is doing something. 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 God is doing something. God is doing something. God is doing something. Yes, my Lord is here. My Father is here. The grace of Barabata. The grace of Rabataraba. I see your testimony. I see your testimony. Ninauona ushuhuda wako. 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 Nauona ushuhuda wako mwezi wa tatu. Nauona ushuhuda wako mwezi wa tatu. Nauona ushuhuda wako mwezi wa tatu. Huu mwezi watu wataconceive. Huu mwezi watu watabeba uzao. Watu watabeba uzao. Watu watabeba uzao. Watu watabeba uzao. You have to conceive. If it is business, you have to conceive. If it is a new project, you have to conceive. If it's a new work, you have to conceive. You have to conceive. You have to conceive. Natamka heshima kwa ajili yako. Natamka heshima kwa ajili yako. Natamka heshima kwa ajili yako. Huu mwezi unaenda kuheshimika. Huu mwezi unaenda kuheshimika. Huu mwezi unaenda kuheshimika. Huu mwezi unaenda kuheshimika. Jiwe lililokataliwa na wahashi unaenda kufanyika Kuwe jiwe kuu la pembeni, unaenda kufanyika kuwa jiwe kuu la pembeni, unaenda kufanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Waliochukua vya kwako wanaenda kurudisha wao wenyewe, wanaenda kurudisha wao wenyewe, wanaenda kurudisha wao wenyewe, wanaenda kurudisha wao wenyewe. Wewe si wa kushindwa, wewe si wa kuanguka hapo, wewe si wa kuanguka hapo, wewe si wa kuanguka hapo, wewe si wa kuanguka hapo. Ninaona nguvu ya uponyaji inapita kwenye miguu ya watu. My Jesus. Hizo yikarababala zarabasha karabaso jindaraba. Naona nguvu ya uponyaji inapita. Kuna watu magonjwa na check out sasa. Kuna watu magonjwa yanaondoka sasa. Kuna watu magonjwa yanaondoka sasa. Kisukari zinaondoka sasa. Magonjwa ya nyonga yanaondoka. Magonjwa ya nyonga yanaondoka. Nyonga inaondoka. Maumivu ya kwenye mgongo yanaondoka. Maumivu ya kwenye mgongo yanaondoka. Maumivu ya kwenye mgongo yanaondoka. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa. Migongo, migongo, migongo. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa. Migongo inafunguliwa sasa. Thank you my Father. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Thank you my Lord. Migongo inaachia. Migongo inapona. Migongo inaachia. Viuno vinaachia. Viuno vinaachia. Viuno vinaachia. Viuno vinaachia. Viuno vinaachia. Viuno vinaachia. Nisikilizeni. My prayer is very simple. After you leave here today, unapoondoka hapa leo, ondoka na Mungu. Ondoka na Mungu kwenye paji lako la uso. Ondoka na Mungu katika nafsi yako. Ondoka na Mungu. Go with God. Go with God. Ondoka na Mungu. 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 I speak power. I speak power, power, power of the God, power of the Lord, power of the Lord. I speak power. I speak power. Power, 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 power. Receive more power. Receive more power. Receive more power. Hawataacha kukufuata kwa sababu they are always against you. Hawataacha kukutafuta kwa sababu they are always against you. Hawataacha kukufuata nyuma kwa sababu hawajawahi kukupenda. Hawataacha kukujaribu. But unapoondoka na Mungu, unapoondoka na Mungu, unapoondoka na Mungu, wakikuwahi kwenye nyumba yako, ulinzi wa Mungu unakuwa tayari umefika. Wakikuwahi kwenye uchumi, ulinzi wa Mungu unakuwa tayari umeshafika. Wakikuwahi barabarani, ulinzi wa Mungu unakuwa tayari. Wakikuwahi kwenye afya, ulinzi wa Mungu unakuwa tayari. I speak protection. I speak protection. I speak protection. I speak protection. Naposemaga be protected, sitamkagi tu kwa sababu I want to say be protected. I have the revelation concerning protection. I have the revelation na ufunuo juu ya protection. Mwezi wa tatu tuna vita nyingi, but I speak protection. I speak protection. I speak protection. I speak protection in your family. I speak protection in your family. I speak protection in your family. I speak ulinzi kwenye familia yako, ulinzi kwenye nyumba yako, ulinzi kwa wanaokuhusu, ulinzi wa Mungu. I speak protection, protection. I speak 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 protection. Tembea na Mungu. Lindwa na Mungu. Yesu alisema ulimwenguni tunayo dhiki, Lakini we have to give courage. We have to give ourselves courage. So we will overcome all battles. I speak protection. I speak protection in the mighty name of Jesus. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Tendeni kwa amani ya Bwana.